Patrick Khaemba wa Ford Kenya anakabiliwa na kibarua sio tu dhidi ya mgombezi wa Jubilee Kakai Bisau, ila pia kutoka kwa waziri wake wa zamani wa fedha na kilimo Andrea Wanyonyi, akija na tikiti ya ANC katika muungano wa NASA. Maknamaswa anatupa taswira haswa ilivyo.
Kaunti ya Trans Nzoia siku za karibuni imekuwa eneo la mawindo ya Jubilee na muungano wa NASA, wote wakimezea mate kura zaidi ya 300,000 hapa.
Trans Nzoia hamjambo?
Na mtazamo wa gavana wa sasa ni kwamba tangu kura za mchujo, msitu wa kisiasa haujabadilika sana, wanyama wamesalia wale wale.
Some of them, the topic is corruption. Some of them, the topic is on individuals without elaborating. A few of them are picking a few things here and there, and some of the things they talk of are actually detailed in my manifesto.
Tayari matingatinga yanaonekana barabarani yakitengeza barabara. Lakini kwa mgombezi wa Jubilee Kakai Bisau, mbio za gavana wa sasa kimaendeleo zinaelekea mwisho.
Kwani hizi miaka zote huyu jamaa amekuwa wapi? Ni kama wewe pengine wataka chakula cha kufungua kinywa, ile breakfast kwa kimombo, wangoja breakfast ile ifiki, waletoa jioni.
Madai ya ubadhirifu wa fedha yamekuwa ajenda kuu ya kinyang'anyiro Trans Nzoia, mishale ya lawama ikilenga serikali ya kaunti.
Ofisi ya gavana bajeti yao ya chai na mandazi milioni 108. Hata State House kwenyewe nafikiri budget si hiyo. Hiyo bajeti ya hapa shida.
I don't, at a personal level, use any county funds for things like tea. So the mistaken line is the line for hospital food. Hospital food for patients.
Andrew Wanyonyi aliyekuwa waziri wa kaunti fedha na kilimo anawania ugavana hapa. Sasa akija na bendera ya chama cha ANC na lawamani yeye pia yumo.
If you want to know his performance, look at my audit report of 2013, 2014 when he was in charge. It's the worst.
Alinipa barua ya kuondoka, akaniclear, akasema mimi ni mweupe kama pamba, ndiposa nikapata ajira kule juu.
Kwa kawaida maeneo haya hushuhudia utulivu nyakati za kampeni, lakini siku za karibuni kumeshuhudiwa visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wafuasi wa wanasiasa fulani.
And it happens to be the same candidate who organized this youth to beat up a group of other youth that support me. On a very serious note, they have gone to police, one lost a tooth, one had a fracture.
Mara Bisau alianguka mtihani, Mara Bisau amefanya vijana wakapigana. Mambo ya propaganda. Nataka kumwambia Khaemba aombe kura yake.
Miongoni mwa wenyeji kwenye kinyang'anyiro hiki ni gavana wa sasa Patrick Khaemba ambaye mwaka 2013 alizoa zaidi ya kura 89,000, naye Kakai Bisau akipata kura 33,000. Mbali na Andrew Wanyonyi aliyejitosa mara ya kwanza, mnao wagombezi wengine na sera zao. Profesa Joseph Mburu akiapa masuala ya kawi uzito zaidi.
We are going to supply gas cookers to every family. We cannot accept a situation where we are still using firewood, we are using misogoro, for example, or masakari as we call it here.
Vigogo wa siasa za kaunti hapa nao hawajaachwa nje, mseto wao wa ahadi ukiwasubiri wapiga kura.
Yes, there was a slow start, but over the last 1.5 to 2 years, many of the things have taken off the ground. Quite a number of them are finished, but most of the work, of course, is work in progress.
Nimekuwa nikihudumisha amani nchi za nchi, nchi karibu 22. Na mimi niko hapa nyumbani kuwafanyieni kazi.
Ningependa niwe nafanya miradi mikubwa ambayo iko na kitu kwa kimombo wanaita multiplier effect.
Baadhi ya wakazi pia wanao mtazamo tofauti kuhusu utendakazi na kura za ugavana.
Hakuna maendeleo ambayo yametendeka katika Trans Nzoia County, ndiposa tunataka mabadiliko.
Ningependa aweze kuendelea, maana kazi ambayo imebakia tunataka amalizie hiyo kazi ambayo imebakia.
Tunataka gavana akikuja anaenda one term, anaenda nyumbani, one term, anaenda nyumbani, so that hiyo term moja akifanya maendeleo, ya pili akifikiria kuenda ku siphon pesa za wananchi, Ametumwa nyumbani, hivyo ndio tunataka.
Waniaji ugavana muungano wa NASA na chama cha Jubilee wakiendelea na windawinda zao, wenyeji hatimaye ndio wenye usemi Agosti 8. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, katika mirindimo, naibu rais William Ruto amemkejeli Raila Odinga.